Dada, mambo
Poa.
mzima?
Poa.
Samahani, si unaitwa nani? Kama utojali.
Mimi naitwa Kaanga.
Kwangu. Du. Okay. Ila nilikuwa na shida na kitu kimoja kama utojali. Naweza tukatoka kidogo kwa sababu na maongezi na wewe nyeti sana mimi na wewe, kama utojali, kama naweza tukatoka au tukakata sehemu labda tukakaa na maongezi na wewe please, lakini kwa hiyo
Poa.
poa tu, yani sijaelewa kwamba poa tu yani kwamba umenielewa au poa tu vipi? Yani hebu naomba ninyoshe kidogo ili mradi niweze kuelewa, kwa sababu ukiniambia poa tutashindwa kuelewa kwamba je, umenikubalia au vipi?
Sasa hapo usichokielewa nini hapo? Usichokielewa nini? Mimi si nimekwambia poa tu. Ah, bebe na
Ah, sijakutana na staili kama hiyo unaniambia wewe, ndio maana nakwambia vitu kama hivyo, kwa sababu ni mwanaume hapo isitoshe.
mtoto wa kiume inabidi mjiongeze. Hapo wewe umeshaona mwanamke, si kwetu nyumbani tushazoea. Unambeba, unamnyanyua hapo, ungekuwa umeniona maana ungenibeba kidogo, ukaninyanyua, ukanizungusha, ukanikimbiza, ukanifyeka hata ngwara nikadondoka chini. Sasa wewe unaongea tu twende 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 wapi? Twende, yani fanya vitendo kwanza. Hapo unajua wanaume waandaa nyinyi mnakuwaga na akili hayo mpaka na akili mnapepea kama chizi. Wewe hujajiongeza kabisa, yani umesimama tu hapo kama mlingoti. Mimi nakuelewaje?
Okay, samahani lakini kidogo.
Wewe hujawahi kuona hata movie za Wahindi za kina Shah Rukh Khan wanabebana, wanazungushana?
Sawa, mimi nimekuelewa kitu.